Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Muulize kwenye mtoto wako.
Wachana na yeye.
Muulize.
Hapana, lazima nionyeshe mtoto wangu kwenye ako.
Muulize, muulize, muulize kwenye.
Kaa hapo chini.
Unajua?
Wacha kucheza na mimi. Kaa hapo chini.
Unajua?
Madam, kaa hapo chini.
Si ni wewe nililetea mtoto nikamrusha kwa buti, alafu baada ya
Kaa chini wewe.
Afande,
Wacha mchezo uko nao.
siku 3 akanidanganya amekufa.
Kaa chini. Nimekwambia kaa chini hapo chini.
Hajawahi muua.
Kaa chini haraka.
Ako wapi?
Huyu ndio anajua kwenye,
Kaa chini.
Ako wapi mtoto wangu?
muulize huyu, si mimi.
Wewe madam, mtoto wangu ako wapi?
Uliza huyu. Huku mkubwa. Huyu mama anaishi huku hapa ndani.
Hapo ndani. Okay.
Lakini mkubwa, huyu mtu mnamweka vizuri, mimi sijakula. Huyu kwani huyu ni yeye nani?
Hatujakuja kuongea mambo ya kukula hapa nani, unasikia?
Mkubwa amekunywa, amekula makeki huko, amekunywa hadi soda. Mimi kama ningekuwa sel sasa ningekuwa nimekula Samaritan.
Wacha kuniongeleshea mambo ya kukula. Wacha kuniongeleshea mambo ya
Achana mimi usiniite.
Sijakula.
kukula.
Kwani mkubwa, huyu mtu amewahonga ama ni pesa aliwapea ndio kwa maana mnanidhulumu mimi mkubwa?
Tujakuja kelele nani, unasikia? Tukuja kazi yenye tumekuja hapa kenye mmeniletea hapa tujue.
Ni huku wewe ingia uende huyo mama.
mimi siwezi ingia, wewe si ndio unajua ni nyumba gani?
Bana, mimi sijui nyumba, si nuli nileta hapa na ukaniambia naishi ploti na ni mtoto nilikujia huku. Sasa sijui nyumba.
Mimi siingii, wewe vile uliingia ukachukua.
Hapana mkubwa, huyu ndiye alituletea, huyu ni huyu anajua mkubwa.
Tusianze kubishana. Si mwenyewe mnajua ni wapi.
Ingia utoe mama kwangu kwenye unajua.
Kama mnajua endeni mmuite.
Yes, ni anajua ni nyumba gani.
Wewe ndio ulinituma mimi, nilipata mtoto hapa nje, mimi sikuingia kwa gate. Si nilimuongojea hapa nje akitoka. Naenda ukatoe mtoto wewe, hii maneno iishe.
Mimi siwezi ingia huko ndani.
Kunaishi watu?
Hapa yeye naona kumeanikwa nguo hapo. Ni kumaanisha hapo kuna watu ndani.
Naona nadhani pesa zako ndio zitakusaidia mtoto wako.
Nini tuongee kitu iko serious. Kama ni kufungua kuingia hapa ndani, si nyinyi ndio mmenileta mnasema ni hapa muingie.
Nakwambia mimi mkubwa, niliambiwa gate, nikaambiwa, nikaonyeshwa gate, nikakuja nikatime mtoto hapa nje hapa. Sasa akienda kutoka around saa 3 nikamchukua nikaenda na yeye, nikamweka kwa buti ya huyu. Huyu akambeba akaenda na yeye.
Mimi
Na aliniambia uliniweka kwa buti, kwa gari yako kwa buti, na ukaniambia the following day ukaniambia mtoto mumeua. Of which hata sikuwa na hiyo kweli niliweka.
haukuniwekea mtoto.
Acha kuruka kitu unajua haki ya Mungu afande, huyu nilimwekea mtoto kwa buti.
Haukuniwekea mtoto kwa buti mimi.
Wewe fanya hivi
Mweka sana huyu mtu. Kwani hii pesa yake hata kwani hii pesa yake mkubwa,
Na tunaona hii geti haijafungwa.
ofisa,
Hii geti haijafungwa.
hii pesa yake ni kazi gani?
acha niingie ni. Sasa madam, tunatafuta mama Derrick. Shasikia mtu anaitwa hivyo? Mama Derrick.
Ni mimi.
Wewe ndio mama Derrick?
Mm.
Oh, sisi tunafanya na media.
Mm. Mm.
Na kuna kakesi kidogo tumesikia hapo hivyo kwa mitandao ya kwamba kuna mtoto ambayo alipotea kwa hii ploti. Wewe uko na information gani?
Ndio.
Kuna mtoto wako yoyote ashaipotea?
Ndio, mtoto wangu alipotea 2 weeks Januari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tena mzee na yeye akakufa.
Mm.
Mm. Sasa mtoto wangu sijui kwenye ako.
Mm.
Hata kama ni mwili nionyeshe kwenye iko.
Mm.
Nizike mtoto wangu.
Sasa nikuulize.
Mm.
Okay, nataka kidogo tuende pale kwa nini, kuna watu nimekuja na wao, tumekuja na polisi waelezee.
Mm.
Umesema alipotea Januari hii mwaka?
Mm. Akona two, yeah, January 2 weeks hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Hebu nikuelewe, Januari 2 weeks unamaanisha aje?
Januari venye Januari ilifika hivi, sasa mtoto akapotea.
Mhm. Mhm.
2 weeks hivi bwana naye akakufa.
Na hapa ulikuwa umekaa, ulikuwa unafanya nini?
Mtoto aliibiwa wapi?
Mtoto alikuwa anacheza cheza hapo nje.
Haya. Twende ongea na askari. Twende ongea na askari.
Sasa nitaacha vyombo hapa nikuje nje yake.
Ah, kuja ongea tu na askari yako pale kwa gate eh.
Sawa.
Ongea na yeye alafu ndio tujue the way forward.
Sawa, acha nifunge mlango.
Okay, nisaidie na hii. Sawa, twende. Funga mlango kwanza. Funga, funga twende. Ah, twende madam. Twende. Si nimekuambia tunafanya na media, sawa?
Sawa.
Jifunze kuongea, usijaribu kuniongelesha tena mbele yangu vitu unaongea, unasikia?
Mkubwa, huyu mtu mnamweka vizuri wakati mimi naumia.
Nakwambia ujaribu kujifunza kuongea, usijaribu kuniongelesha vitu unaniongelesha hivyo tafadhali, nakukanya.
Ofisa, nimepatana na huyu mama. Ameniambia anaitwa Mama Derrick.
Okay, Mama Derrick.
Ndio.
Habari yako?
Mzuri.
Unajua huyu?
Na nikaa nakujua.
Na huyu unamjua?
Nikaa nimemuona.
Huyu?
Hapana.
Okay. Liz. Huyu ndio mlikuwa mnazungumzia.
Mimi sijui, si yeye ndiye anasema anaona kaa ananijua aje.
Wewe unajua huyu?
Mimi mkubwa, kuongea kweli, mimi
Ongea ukweli, ongea ukweli, wacha.
sikuona mama mtoto, chenye najua tu ni mtoto niliona, nikamchukua nikamrusha kwa buti ya huyu. Huyu ndiye alikuwa amenituma huyu yako buti yako ya gari.
Kwa buti ya nani? Ulirusha mtoto kwa buti ya nani? Hebu ongea kenye unajua.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Mtoto wako ni huyu, ndio huyu. Muulize kwenye mtoto wako, muulize,
Wachana na yeye.
Hapana, lazima
Wachana na yeye.
muulize, muulize,
nionyeshe mtoto wangu kwenye yako.
Wachana tu na yeye.
muulize kwenye mtoto wako, si mimi.
Hapana. Hapana.
Wachana na yeye tu.
Nataka mtoto wangu.
Wachana tu.
Kwanza wewe muulize,
Wachana na yeye nani madam, wachana.
Hapana, niacheni.
Wachana na yeye.
Hapana, niacheni, nataka mtoto wangu.
muulize huyu, muulize kwenye mtoto wako,
Wachana na yeye. Wachana na yeye madam. Sawa, wachana na yeye.
Achana yeye madam.
Hebu shika huyo Samara tumpeleke.
muulize, muulize.
Madam, tulia, tulia tu.
Hapana.
Tulia tu.
Oh, tulia madam. Tulia madam. Mama Derrick tulia.
Tulia kwanza.
Nge.
Ex wa huyu ndio bwana yako alikuwa wa huyu, ndio kwa maana akanipea kazi.
Oh. Oh, kumbe ni wewe umenitafuta tena. Umenitafuta tena.
Nimekutafuta wapi wewe?
Mimi sitaki vita, mimi sitaki vita.
Mimi nakujua.
Hapana. Hapana.
Sikujui.
Wewe ulikuwa unatusumbua usiku na mchana.
Songa hapo, unasonga wapi? Songa hapa.
Mkubwa huyu atanipiga mkubwa.
Songa hapo. Songa ukae hapo.
Lazima unionyeshe mtoto wangu kwenye yako. Mimi mniletee mtoto wangu.
Huyu ndiye anajua kwenye mtoto wako huyu.
Mniletee mtoto wangu nizike.
Huyu ndiye anajua huyu, si mimi.
Aina yako hai ama amekufa, mnipe mtoto wangu.
Anajua kwenye yako, alimnyang'anya. Alikuwa
Mtanionyesha mtoto kwenye yako?
Ah, achana naye,
ananiogoja,
Hapana, lazima nionyeshe mtoto wangu.
wachana. Ah, achana naye. Achana naye.
Niache,
alikuwa
Wachana naye madam.
nataka mtoto wangu.
ananingoja, nakwambia,
Ah, madam, wachana yeye, usipigane na yeye.
Hapana, mtoto wangu ako wapi?
Achana naye.
Wacha.
Wachana naye.
Hapana, nipeni mtoto wangu.
nakwambia, ngoja, ngoja.
Kachura sema kitu yote.
Ongea kitu unaongea na wewe ukicheza nitakuchapa.
Ngoja, ngoja niongee.
Wewe siongee ukweli.
Ngoja niongee ukweli.
Siongee ukweli. Ongea ukweli.
Ngoja niongee ukweli.
Ni nini wewe? Wacha kuleta mambo ya confusion hapa. Si useme ukweli kama unajua.
Huyu anajua kwenye mtoto wako ati alifosiwa na bwana yake na bwana ya huyu afanye abortion. Huyu ndio kwa maana akanituma.
Wewe ongea vitu zenye zinaeleweka.
Huyu ndio anajua kwenye mtoto wako afande. Nilimweka kwa buti ya huyu na huyu ndio alikuwa amenituma.
Mimi hakuna kitu najua ya mtoto.
Hapana, ongea ukweli.
Ulimweka, mimi nilikuwa nimekuja na gari huku.
Kwani kwa huyu nilijua aje na sijui? Huku ni Mungu alinituma. Si ni wewe kunipea kazi na ukanionyesha hata alikuwa amepaka gari pale.
So mtoto ako wapi?
Sasa mtoto ako wapi? Hiyo tunaongea, mimi sitaki mambo mengi unaongea. Mtoto ako wapi?
Mimi afande.
Wewe na huyu, si mseme mahali mtoto ako.
Mimi
Yes.
Mimi mniletee
ngoja.
Hata wewe karibia hapa.
Mimi nilirusha mtoto kwa buti ya
mtoto wangu, mniletee.
Hebu songa
Nataka
huyu.
Karibia hapa madam.
hapa.
mtoto wangu.
Nilirusha mtoto kwa buti ya huyu ya gari. Haki mbele ya Mungu.
Au kurusha mtoto kwa buti.
Hapana, mimi mnipe
Mbele ya
Au kurusha
mtoto.
Mungu mimi nakwambia ukweli.
mtoto. Huyu ni nini anasema?
Haki mbele ya Mungu. Wewe unajua kwenye mtoto
Mtoto wangu. Tafadhali
Nakupea mtoto.
wako.
Mimi mniletee mtoto wangu
wako ni.
Afande, huyu mtu anajua kwenye mtoto wako, kuongea ukweli.
mimi nizike ama ako hai, mniambie kwenye yako.
Nilimrusha kwa buti ya ati
Msiniletee story sijui, msiniletee story.
Madam, wacha mambo yako uko nao.
hujui na wewe ulinipea kazi wewe, wacha kupima maaskari hata unafaa kuwa chini.
Madam, kaa hapo chini. Kaa hapo chini.
Mimi nikae chini.
Nakwambia kaa hapo chini.
Wewe unajua
Hapana.
Madam, kaa hapo chini wewe.
kwenye mtoto wako.
Sikae.
Kaa hapo chini.
Unajua.
Mimi sijui mtoto wako wapi.
Wacha kucheza na mimi. Kaa hapo chini.
Unajua?
Madam, kaa hapo chini.
Si ni wewe nililetea mtoto nikamrusha kwa buti, alafu baada ya
Kaa chini wewe.
Afande,
Wacha mchezo uko nao.
siku tatu akanidanganya amekufa.
Kaa chini. Nimekwambia kaa chini hapo chini.
Hajawahi muua.
Kaa chini haraka.
Ako wapi?
Huyu ndio anajua kwenye,
Kaa chini.
Ako wapi mtoto wangu?
muulize huyu, si mimi.
Wewe madam, mtoto wangu ako wapi?
Uliza huyu.
Mtoto wangu ako wapi?
Ni nini mnajaribu kunifanyia?
Ni huyu. Afande, mimi naongea ukweli mbele ya Mungu.
Hujatosheka? Mtoto wangu ako wapi?
Nilikujia mtoto hapa saa moja.
hakuna kitu najua.
Saa moja na
Hapana, hapana.
Si mtoto wangu walirusha kwa boot.
alikuwa ameniongozea pale kwa rami. Nikakuja na mtoto, nikamfungua buti, nikarusha mtoto kwa buti ya huyu. Alafu after siku tatu akaniambia ati ameua mtoto, ametengeneza unga.
Oh my God, mtoto wangu.
Kumbe hakuwa amemuua,
Mtoto wangu,
Wachana naye.
hajamuua,
Tulia.
hapana.
hajamuua.
Nataka mtoto Wangu.
Anajua kwenye yako. Kumbe wenye niliambiwa si wenyewe, si wa huyu, si wa huyu. Wa huyu hawezi muua juu anapenda bwana ya huyu.
Ako wapi?
Huyu anajua. Hiyo ni ukweli najua.
Niletee mtoto wangu, ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Mimi sijui kwenye mtoto wako.
Wewe uko na mtoto, ongea ukweli.
Ako hajui kwenye yako na baba na yeye na gari.
Ona huyu afande, huyu kwani ni nini huyu?
Kama wewe ndio ulikujia, unasikia yeye anasema
Msimuende.
Nani madam, wacha kuongea vitu kama mwenye hujui chenye unaongea.
Wewe ni wewe ulinituma. Wewe ndio ulinituma, wewe ndio ulinituma, wewe ndio ulinituma.
Unasikia? Wacha kufanya vitu unafanya hizo.
sina mtoto wako na
Huyu ndiye alinituma huyu.
Utanitolea mtoto wangu, utaacha
Huyu ndiye
nachukua mtoto wake
madharau.
alinituma, huyu ndiye alinituma.
Wacha kukuwa na hiyo tabia uko nayo nani. Wewe fanyeni hivi.
Ni huyu alinituma afande.
Madam, wacha nikwambie.
Mimi naongea ukweli.
Wacha hivyo ulikuwa unasema tumetolewa uko huru.
Nilikwambia nakusaidia.
Wewe tutarudi na wewe ndani.
Eh.
Ngoja. Hebu simama Kachura. Unataka kutoroka?
Hapana, siwezi mkubwa.
Karibia hapa. Ulitumwa mtoto.
Eh.
Ulilipwa pesa ngapi?
Alinilipa 30,000.
30,000.
Mtoto wangu, dhati. Ha?
Okay. Madam tulia mama. Tulia, tulia.
Hapana, ni chungu kuongea ukweli.
Tunataka kujua ukweli wote. Wakati alikulipa hiyo pesa, ulipeleka wapi mtoto?
Nilichukua mtoto, nilimkujia hapa. Juu hata sijui nyumba, hata huyu simjui. Yeye ndiye anawajua, yeye ndiye alinipin location, nikuje hapa, nikakuja, nikakaa pale kwa ile nyasi. Mtoto wa huyu akitoka, nikamchukua, nikampeleka kwa buti ya huyu, alikuwa ameniongojea pale kwa lami, akanifungulia buti akiwa kwa gari, buti ikajiinua juu, nikarusha mtoto na nikafunga, akaenda na yeye. Huyu ndiye anajua kwenye yako.
Liz, ulipeleka wapi mtoto wakati ulichukua? Amesema ukweli?
Huyo mtoto ako hai huyo mtoto hajauliwa.
Utapokea makofi hapo usipoongea ukweli. Officers, you deal na hao watu vizuri.
Huyu hata anafaa kupigwa ofisa.
Nimesema mtoto wake hajakufa, mtoto wake ako hai.
Wewe umechukua mtoto, okay, ako hai, ako wapi huyo mtoto?
Hata kama
Ako wapi? Niletee mtoto wangu.
mtoto wake ako.
Ako wapi?
Ako hai wapi?
Madam ako wapi? Hebu niambie ako wapi sasa. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Ndio maana tumekuja hapa. Nielezee tu ako wapi saizi. Unajua mahali yako, si tuondoke twende.
Kama bwana wangu angekuwa uhai, juu sasa naweza muita bwana yangu juu alikuwa bwana yangu. Ningekubali kuonyeshana.
Bwana wako mgani? Kwani uko na mabwana wangapi wewe?
Na si huyo ex.
Unasema kama angekuwa
Hebu nyamaza Kachura.
Huyo ex, si hata yeye tulimmalizia.
Bwana wako ako wapi?
Bwanangu alikufa.
Aliuawa na nini?
Nilikuta akiwa na huku chini, kama ametupwa huko, kama amedungwadungwa visu.
Na ni the same time yenye mtoto alipotea?
Mtoto alipotea wa kwanza, alafu bwana akarudi akakufa. Waliachana wiki 2 na mtoto. Kwa hivyo walitangulia kuchukua mtoto.
mkubwa huyu mtu hafai kuwa akitembea.
Nani aliua mtoto? Nani aliua bwanake? Huyo bwana wenye unasema ni bwanako. Siongee Liz.
Si yeye anajua.
Unajua mimi naongea vizuri nikikuwa
Si yeye anajua, yeye anajua.
Si mimi, mimi siku.
Wachana naye. Wachana naye. Wachana naye. Wachana naye. Wachana naye.
tulia. Wewe tuambie penye uliua bwanake, ulitumwa na nani uwe bwana?
Simuongee ukweli nani?
Ofisa, hao watu wapelekwe police station.
We, hebu ondoka twende. Si amesema hata tuonyesha.
Mungu, twendeni.
Wacha nini? Nenda kunionyesha mtoto. Haya. Toka twende.
Bana.
Tembea hivi twende. Si mambo uko nayo hiyo.
Huyu ataenda police station ama abaki?
Mama, naomba utulie.
Hapana, mimi sibaki. Hapana. Hapana, tunaenda mimi.
Ungebaki tu nitashughulika kila kitu. Saizi hakuna haja.
Hapana.
Hii hasira uko nayo hautaenda.
Wacha aende hata yeye andikishe statement.
Hapana, acha niandikishe statement. Kama hivi ndio iko, hapana. Hapana, hapana, hapana. Mpaka nionyeshe mtoto wangu kwenye yako.
Nitakushughulikia.
Siwezi tulia. Ingekuwa ni wewe ungefanya.
Ningeomba hii hasira uko nayo nafikiria hata ukienda pale hautasaidika. We ungefanya hivi, ungetulia kwanza, nishughulike alafu tutakupigia simu. Kuja kama umetulia.
Nipe namba basi.
Tutakupigia simu.
Nipe namba.
Dani Samari, hebu peana hiyo namba yako.
0728 988278.
Andika hiyo namba.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Iko on.
Nipigie simu.
Acha nipige nione nisikie.
Eh, iko.
Sawa.
Sawa.
Fanya hivi, wacha nitanini tu nitaongea, tutakupigia simu sawa?
Sawa.
Sawa.
Kwa rahisi sana tukifuatilia hiyo kesi.